Ya dawa. Yani nikisema dawa nakusudia mambo mawili. Dawa kusudia kwamba yeye ni mhubiri wa muda mrefu, hakuna asiyemjua katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi. Lakini pia sio ni mhubiri tu kwa ajili ya kuhubiri Uislamu, lakini yeye ni mtaalamu pia katika mambo ya kiutabibu. Yeye Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji na hekima, amekuwa ni bingwa miongoni mwa mabingwa katika njia za utabibu, kwa sababu anaelewa vitu vingi sana na amewasaidia watu wengi sana, ima kwa kutumia dua zake za kawaida ambazo amezisoma katika vitabu vikubwa vikubwa vya mashekhe, lakini pia vile vile amewasaidia watu katika mazingira mazima ya dawa, na si kwamba amezijua dawa kwa sababu ya kusikia sikia, hapana. Amesoma baadhi ya vitabu vya tiba na ndio maana akawa amefahamu dawa nyingi sana, na amekaa kwa baadhi ya mashekhe wataalamu ambao wataalamu wa tiba ndani ya nchi na nje ya nchi, na ndio maana akawa amefahamu vitu vingi sana katika mambo ya tiba, na alhamdulillah, na ndio maana akapata shauku, akapewa ushauri afungue kituo, na kweli akafungua kituo ambacho kipo Mabibo. Nadhani wengi mnakifahamu, hakuna mgeni ambaye asikifahamu kituo hiki cha Mabibo Mwisho, na amefanya kazi muda mrefu, na kwa majala yake Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi hii ya dawa, anatoa mawaidha, lakini pia vile vile anawasaidia watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Na kazi hii kama nilivyosema kwamba ameanza mbali, amewasaidia watu kwa mafuta mengi aliyatoa huko nyuma yenye majina mbalimbali na dawa mbalimbali, lakini kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyo, akimpa mja jambo, basi akiona ule mja jambo hili analisimamia vizuri, watu wanapata manufaa, basi Mwenyezi Mungu anamzidishia maarifa pia zaidi. Kwa sasa hivi, kwa kipindi ambacho cha karibuni, Mwenyezi Mungu amemjalia kuweza kupata dawa mpya, na dawa mpya hizi zinatokana na mimea ambazo siku za mbele nitaweza kufahamishwa, ambazo za kusagwa zikutokana na unga, lakini pia vile vile dawa ambayo inaotamba sasa hivi ya kimiminika na kusudia kwa maana ya mafuta ni hii fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa ni mafuta maalum yaliyotengenezwa kwa ustadi kabisa, kwa uhakika. Alafu Waarabu wanaita ni mujarabu. Mujarabu ni kitu ambacho kilichojaribiwa kisha kikaonekana kinafanya kazi sana, na wapo wataalamu ambao wanaofuatilia hivi vitu na wakathibitisha kwamba kweli haya yanafanya kazi ya ajabu na yana tofauti na mafuta ya nyuma yaliyokuwa yametolewa kwa nguvu yake. Hii ina nguvu kubwa, ndio maana ikaitwa fimbo ya Musa. Kwa nini imeitwa fimbo ya Musa? Fimbo ziko nyingi duniani, miti iko mingi duniani, lakini miongoni mwa miti Mungu anasema wa minal ashjar la ibra, katika miti kuna mazingatio. Miti iko mingi, lakini kila mti una kazi yake. Wakati wa Nabiullahi Musa miti ilikuwa mingi, lakini Mungu aliuchagua mti mmoja, mti mmea mmoja, mti ule akauficha, ikawa ni muujiza kwa Nabiullahi Musa. Wakati Musa anayo fimbo yake kaishika mkononi na kutokana na mti, yeye alikuwa anajua ni fimbo tu ya kawaida, anafanyia kazi kwa ajili ya wanyama wake, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alishaandaa kitu ambacho hata Musa mwenyewe hakujua ni kitu gani. Alikiandaa kile kitu. Baada ya kukiandaa, ilipofika wakati ya kumjulisha Musa kitu kilichoshika si cha kawaida ambacho kitamfaa yeye na kitafaa jamii nzima. Ndio siku Mungu akamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, umekamata nini mkononi mwako Musa? Musa akajibu tu kwa uwepesi akasema, hii ni fimbo yangu naifanyia kazi kadha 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 kadha, akaelezea na kazi yake. Kaulizwa swali moja tu, umekamata nini? Litosha.